Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya basi hatua kwa hatua ni kuendelea kukusogezea ili upate nafasi ya kufahamu yale ambayo inaendelea kushika hatamu. Na yako mengi ambayo tupo nayo, ikiwemo yale ambayo yamejiri katika uwanja wa kivita. Na nikwambie, baadhi ya maafisa wa Ukraine na makamanda wa kijeshi wanaona kukaribia kwa Donald Trump kurejea kule White House kama fursa ya kumaliza mzozo huo, kwani wanahisi hali katika uwanja wa vita haiendi kwa upande wa Kiev. Televisheni ya ABC imeripoti. Ingawa kuna wasiwasi huko Kiev kwamba Trump anaweza kusitisha msaada, wa Ukraine wengi wamefurahia ushindi wa Trump. Ripoti hiyo imesema. Kanali hiyo ya televisheni ilisema Ukraine ina uhaba mkubwa wa wanajeshi. Njia pekee iliyosalia ni njia ya kidiplomasia, kamanda mmoja mashariki mwa Ukraine alisema. Wakati wa kampeni zake za uchaguzi, Trump alitangaza kwamba ana mpango wa kumaliza mzozo wa Ukraine. Alikataa kutoa maelezo ya mpango wake wa amani. Rais wa Urusi Vladimir Putin hapo awali aliorodhesha masharti ya kusuluhisha mzozo huo, ikiwa ni pamoja na kuondoka kwa wanajeshi wa Ukraine kutoka Donbas na Novorossiya, Kiev kukataa kujiunga na NATO, kuondolewa kwa vikwazo vyote vya magharibi dhidi ya Urusi na ahadi ya Ukraine ya kupitisha sera isiyo ya kijeshi, hali ya kutokuwa na nyuklia. Vile vile, sio Volodymyr Zelensky ambaye ataamua juu ya suala la kufanya mazungumzo na Urusi juu ya suluhu ya mzozo huo, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov anasema kwenye mahojiano na ripota Marina Kim. Alipoulizwa kama kuna maelewano kwamba hakuwezi kuwa na amani na utawala wa sasa wa Zelensky, mwanadiplomasia huyo mkuu alikumbuka maneno ya rais wa Urusi Vladimir Putin, namnukuu: Rais wa Urusi Putin amekuwa akisema mara kwa mara kwamba hatujawahi kukataa mazungumzo. Ni wazi kwamba haitakuwa Zelensky atakayeamua hili. Tunasisitizwa kufanya mazungumzo. Wanajaribu kugeuza kila kitu, wakisema kuwa ni hivyo. Ukraine ambayo inataka kufanya mazungumzo na Urusi inakataa mara kwa mara kwamba Zelensky ndiye anapaswa kugairi amri hiyo kutoka miaka miwili iliyopita ambayo inakataza mazungumzo na serikali ya Vladimir Putin, Lavrov alisisitiza. Hayo yakiendelea kushika kasi, mgogoro wa idadi ya watu unaozidi kuongezeka nchini Ukraine unatishia uwezo wake wa kudumu kama serikali. Shirika la Marekani linalohusika na masuala ya serikali lilisema. Kulingana na makadirio yake, uhamasishaji wa Kiev kwa wanaume wenye umri wa kulazimishwa unapunguza nguvu kazi ya nchi na kupunguza kiwango cha kuzaliwa. Ikiwa Ukraine itawaandikisha wanaume wazee, kuna hatari ya kuunda wajane na mayatima wengi zaidi ambao watategemea serikali ili kuendelea kuishi. Ikiwa itawaandikisha wanaume vijana, itahatarisha kuharibu zaidi kiwango cha uzazi na kuzuia wa Ukraine wengi zaidi kuzaliwa. Wanafikiria. Maelezo ya tanki. Hata hivyo, Ukraine inahitaji wanaume wenye umri wa kuandikishwa kwenye mstari wa mbele bado mara tu mzozo utakapomalizika. Wafanyakazi watahitajika kujenga upya nchi. Mwisho wa kumnukuu. Idadi ya watu wa Ukraine. Idadi nzima ilipungua hadi watu milioni 29 mnamo 2023 ikilinganishwa na milioni 48.5 mnamo 2001. Responsible Statecraft inaandika ikinukuu taasisi ya Kiukraine ambayo inasema zaidi ya hayo, piramidi ya idadi ya watu nchini imebadilika kutokana na kuzeeka, viwango vya chini vya kuzaliwa na uhamiaji, kwamba kuna takriban watu milioni 9.5 walioajiriwa ambao kodi zao hutoa wastaafu milioni 23, watoto na watu wasio na ajira. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Hiki ni kile ambacho vyombo vya habari vya kimagharibi vinaficha na haviwezi kukuletea kwa kina, lakini sisi tunakuletea. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii, bila kusahau pia kushare. Vile vile, Rais wa Urusi Vladimir Putin anahusika binafsi na suala la Ukraine. Hakuna wajumbe maalum waliopewa jukumu hili katika Kremlin. Msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov anawaambia waandishi wa habari, namnukuu, Rais Vladimir Putin anahusika moja kwa moja katika kushughulikia suala hili la mzozo wa Ukraine. Operesheni maalum ya kijeshi inaendelea na yeye ndiye kamanda mkuu wa majeshi. Hatuna mjumbe maalum kwa hili, Peskov alijibu swali kuhusu mipango ya Urusi ya kuteua mjumbe maalum kuhusu Ukraine sawa na Marekani. Mapema Novemba 13, Fox News iliripoti juu ya mipango ya rais mteule wa Marekani Donald Trump kumteua mjumbe maalum wa Ukraine, akinukuu vyanzo vingi. Mjumbe maalum mkuu aliye na uaminifu mkubwa angepewa jukumu la kutafuta suluhu la amani, moja ya vyanzo vya Fox News lilisema na kuongeza kuwa uteuzi huo unaweza kutokea hivi karibuni. Vile vile, Watu wenye VVU na wagonjwa kifua kikuu wanaweza kukusanywa katika vikosi vya jeshi vya Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Ukraine Dmitry Lazutkin anakiri. Hapo awali mbunge wa Verkhovna Alexandra Fedienko alionya kwamba vikosi vya jeshi vya Ukraine vinaajiri watu wenye VVU na kifua kikuu na wanaougua hali zingine. Kulingana na Lazutkin, uhamasishaji wa watu kama hao hutegemea hatua ya hali yao. Anasema kigezo kikuu cha kufaa kwa huduma ya kijeshi ni utendaji wa mtu. Usaha wa watu walio na VVU hutegemea hatua ya hali yao. Ugonjwa usio na dalili au hali thabiti ni jambo moja. Wabebaji wasio na dalili au thabiti wanafaa kwa jeshi. Akizungumzia ugonjwa wa kifua kikuu, Lazutkin alibainisha kuwa kesi ya wazi moja kwa moja hutoa mtu asiyefaa kwa huduma ya kijeshi. Wakati huo huo hakutaja wagonjwa wa kesi zisizo wazi. Vile vile hakuna uchaguzi wa rais unaotarajiwa kwa Kiev mradi tu mzozo wa Urusi na Ukraine uendelee. Mshauri wa rais wa Ukraine Mikhail Podolyak anasema kwenye mahojiano na gazeti la Republica, namnukuu, hakuna masharti ya uchaguzi wa rais nchini Ukraine wakati wa vita, alijibu swali kuhusu uwezekano wa kufanya uchaguzi mwaka 2025. Hapo awali kulikuwa na uvumi kuhusu mipango ya Kiev kufanya uchaguzi wa rais nchini Ukraine katika msimu wa joto wa 2025. Muda Volodymyr Zelensky kama rais wa Ukraine unaisha rasmi Mei 20, 2024. Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema kwamba Ukraine ilikuwa inapuuza uamuzi wa Mei 2014 wa mahakama yake ya kikatiba ambayo iliruhusu kuongezwa kwa muhula wa uraisi. Haya bwana. Vile vile rais mteule wa Marekani Donald Trump hatasitisha uungwaji mkono wa kijeshi kwa Ukraine wakati wa muhula wake mpya wa uraisi, lakini ataweka masharti mawili ya msingi, anasema Tetsuo Kotan, mwenzake mwandamizi katika taasisi ya masuala ya kimataifa ya Japan. Kulingana na mtaalamu huyo, kwanza kabisa Trump atamtaka Zelensky kuketi kwenye meza mazungumzo ili kujadili usitishaji vita na rais wa Urusi Vladimir Putin. Pili, atasisitiza kuahirisha mipango ya Ukraine ya kujiunga na NATO, anasema akizungumza na waandishi wa habari wa kigeni. Pia alisema kwamba ikiwa Moscow na Kiev zitafikia makubaliano ya kusitisha mapigano, Washington itasukuma suluhu la mzozo huo kwa njia ya mazungumzo. Wakati huo huo, alionyesha imani kwamba katika muhula wake wa pili madarakani, Trump atajaribu kujiondoa katika migogoro yote inayoendelea ikiwa ni pamoja na Ukraine na Mashariki ya Kati. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Rais wa taifa la Ukraine Volodymyr Zelensky hatakubali kwa hiari kufanya uchaguzi nchini Ukraine. Angependelea kuielekeza nchi katika vita vya wenyewe kwa wenyewe au vya nyuklia. Mjumbe wa Verkhovna mwenye mawazo ya upinzani Alexandra Dubinsky anasema Zelensky kamwe hatakubali kuitisha uchaguzi kwa hiari yake mwenyewe. Maoni yangu ni haya, ataiongoza nchi katika vita vya wenyewe kwa wenyewe au vya nyuklia badala ya kukubali uchaguzi. Yeye na wafadhili wake wanafikiri sawa. Alieleza kuwa Zelensky hatafaidika na mwisho wa mzozo huo kwa sababu katika hali hiyo madhara yake yote yatapaswa kutathminiwa. Itakuwa muhimu kutangaza hasara, hataweza kamwe kuepuka damu ambayo amemwaga. Hata sasa, Dubinsky alisema, akikumbuka kiwango cha rushwa na faida ya wasaidizi wa Zelensky kutokana na uhasama. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.